Baada ya kuona mabeki wa timu pinzani wakimkamia kila wanapokuwa uwanjani, kocha mkuu wa Yanga raia wa Tunisia Nabi amemtaka striker wake Fiston Mayele kuhakikisha hakai na mpira mguuni kwa muda mrefu ili kujiepusha na kupata majeraha yatakayoigharimu timu. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe. Asante wewe pia ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia na hapa YouTube. Tukiwa tunasemeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Sasa tunaambiwa Mayele limemkuta jambo Yanga, na ni jambo gani? Ni kwamba tunaambiwa Mayele ndiye striker tegemeo kwenye kikosi cha Yanga, akiwa kinara wa mabao, akiwa amefunga 6 ndani ya ligi kuu bara, huku weekend iliyopita akifunga bao pekee kwenye ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mbao City na kufuzu 16 bora ya kombe la shirikisho la Azam Sport. Au sio? Lakini kocha Nabi ambaye aliungana na Yanga Machi 2021 msimu huu amepania kubeba ubingwa wa ligi kuu ambapo hadi sasa ameiongoza timu hiyo kukaa kileleni mwa msimamo kwa kukusanya pointi 35 kwenye mechi 13, akishinda 11, sare 2, hajapoteza hata moja. Chanzo cha kuaminika kutoka Yanga imepiga story na Talent Online TV na kusema kuwa kufuatia mwenendo mzuri wa Mayele katika safu ya ushambuliaji, Nabi amemtaka kuwa makini na wapinzani ambao akifanya mzaha watamuumiza na kuigharimu timu. Anasema kocha amemtaka Mayele kuwa makini zaidi awapo uwanjani ili kuepuka kupata majeraha ambayo yataigharimu timu. Ukiangalia hivi sasa wapinzani wanawakamia sana wachezaji wetu, hivyo amemtaka kutokaa sana na mpira mguuni na badala yake awe anawachia haraka akipewa pasi au afunge akiona kuna nafasi ya kufanya hivyo. Mbinu hiyo itamfanya hata yule mwenye nia ya kutaka kumuumiza kushindwa kufanikisha jambo lake, kilisema chanzo hicho. Bana, mimi niseme sina la ziada. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kuna kwa mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tufuatilie Instagram na Facebook tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Asante na nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.